Tunajua kupitia serikali upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais amekuwa akionyesha utayari wake. Kiwanda kikubwa kinajengwa, mtu akiweka mabilioni ya pesa anapelekewa barabara, anapelekewa maji, anapelekewa umeme ili afanye uwekezaji. Lakini sisi aliyo upande wetu ni haya ya kuhakikisha malighafi za kiwanda zinapatikana vya kutosha. Kwa hiyo nikuhakikishie mwekezaji, tutashirikiana na serikali ya mkoa na wilaya zake kuhakikisha swala hili la malighafi tunaendelea kulitatua siku hadi siku, na mimi naamini kuna heka nyingi ambazo bado hazijawekewa utaratibu mzuri kwa mpango huu wa serikali, labda na ushirikiano wa mwekezaji na halmashauri hizi, nikuhakikishie tutahakikisha unapata malighafi ya kutosha, na wewe ufurahie kuwa Dodoma na kiwanda chako kingine kijengwe hapa hapa, na uendelee kuita na wawekezaji wengine, na kama mwenyewe una uwekezaji mwingine waambie tuko tayari kuwapokea. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni uwepo wa madalali kwenye soko hili ambayo linapelekea mkulima kutopata hela halisi ya bei ya mafuta ya alizeti, lakini anayefaidika zaidi ni dalali. Na mimi nasema kuwa serikali imeendelea kulipunguza jambo hili kwa kiasi kikubwa, na leo umekumbusha vizuri kuwa kwa nini alizeti isiingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Tutaongea na Wizara ya Kilimo kupitia wenzetu wa stakabadhi ghalani wako chini ya Wizara ya Viwanda, lakini pia kupitia taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo kuona utekelezaji wa mpango huu, kwa sababu ni kweli zao kubwa na limekuwa likilimwa kama zao la biashara na wananchi walio wengi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi, na wananchi, bahati nzuri kwa mkoa wa Dodoma, wameanza kuelewa mfumo wa stakabadhi ghalani na wameanza sasa kuwa tayari kuutumia. Mwaka huu tumeutumia mfumo huo kwenye mazao kama dengu, kwenye mazao ya mbaazi na ufuta tumetumia na tumeanza kuona matunda yake. Wananchi wameanza kufurahia, wameona bei wanazozipata, lakini pia halmashauri imeanza kujua faida za mfumo huu. Kwa hiyo tutaenda kufanyia kazi, tutashirikiana na kuona namna nzuri ya kufanya mkulima ndio awe mfaidika halisi wa bei ambayo mnanunulia alizeti hii. Lakini changamoto ya tatu ilikuwa mtaji na uboreshaji wa kilimo cha alizeti. Nafikiri mengine tumeshasema, tukiwa tunasema mpango mojawapo ni huu unaofanywa na wizara wa kuweka miundombinu ya umwagiliaji ili walime zaidi ya mara moja, lakini benki ya TADB iko kwa ajili yao, wako wachache wameenda kuitumia, lakini tunaendelea kuwaelimisha wengine. Lakini sasa hivi pia kuna benki ya ushirika ambayo wakulima wengi pia wamekuwa wakiitumia na iko hapa hapa Dodoma kwa ajili ya kupata mikopo mbalimbali ya wakulima. Maafisa kilimo, watu wa maendeleo ya jamii, endeleeni kutoa elimu hii kwa wakulima ili watumie fursa ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya wao kufaidika na fedha hizo ambazo zipo kwa ajili yao.
Niagizwa mimi
Maeneo mengine hata wao wanaweza wakakopa vifaa vya umwagiliaji, kwa sababu kwa kweli tumeshuhudia baadhi ya maeneo ambayo watu wanatumia miundombinu ya umwagiliaji Dodoma.
Kiingereza
Dodoma inastawi kila zao na inastawi vizuri sana.
Mkuu wa mkoa yuko mmoja, wengine wote
Wanachotaka ni maelekezo ya wataalamu, usimamizi, ili mambo yaende sawa sawa.
Kwenye mwenyewe naongea, anaandika maelekezo,
Kwa hiyo tunafurahi kuwa changamoto hizi nyingi kwa kweli zinatatulika, na sisi tuahidi kuwa tutashirikiana kuzitatua.
nasimamisha kama wataalamu wanaongea, tunabadilishana.